Hujambo ndugu yangu, habari za siku nyingi. Sisi tupo salama tu kidogo kidogo. Ni habari tu hizi ambazo zinazidi kusikika masikioni mwetu za jinsi uhalifu na mateso ya kila aina vinavyowakumba watu wetu huko Minembwe na kadhalika na kwingineko, watu kuuawa kiholela Bukavu na Goma na maeneo mengine ambayo yanadhibitiwa na hawa wanamgambo ambao wanaungwa mkono na serikali ya Rwanda ambao ni AFC M23. Na mateso mengine, watu kupotea, watoto wa shule kupotea, na mwishowe wengine kupatikana wakiwa mizoga na wengine kupotea kabisa wasionekane hata kidogo. Vitu hivyo vyote vinaendelea kutokea huko kwetu, kama vile tunavyosikia habari hizo. Lakini kweli nimesikia audio yako. Kwa kusema kweli umesema maneno ambayo naweza nikasema kwamba we mwenyewe hauelewi umesema kitu gani. Kwa kusema kweli, Rais Felix Tshisekedi ni rais mzuri sana, ni rais mpambanaji, ni rais mwenye moyo, ni rais wa ukweli, ni rais wa kujiaminia, ni rais ambaye tunaweza tukasema kwamba he doesn't give up quickly, yaani anajiaminia na anajua anachokifanya, ingawaje alianguka kwenye mitego, ingawaje alidhihakiwa, ingawaje alidharauliwa, ingawaje mambo hayakwenda jinsi alivyokuwa ameyapanga, bali yakaenda jinsi ambavyo hakuwa ameyapanga. Ndiyo alisema kwamba akiwa Goma anaweza kuangamiza Rwanda. Alisema hilo neno, na alisema kwamba Wanyarwanda tu wakipiga risasi moja na kuua mkongomani Goma watamuona. Ndiyo alisema. Na alisema ya kwamba vita vitapamba moto na atawafukuza Wanyarwanda kutoka Kongo ambao walikuwa wamevamia Kongo kijeshi. Ndiyo alisema hivyo. Lakini kabla sijagusia suala hilo, nataka nikwambie kitu kimoja hapa ambacho unafaa uelewe, na wakongomani wengine ambao labda watakaofanikiwa kuisikiliza audio yangu hii ambayo labda wewe utaweza kuwasambazia. Kweli ni kwamba Rais Felix Tshisekedi ni lazima mjue ni njia gani ambazo alipitia kuweza kuwa rais kwa mara yake ya kwanza. Aliteuliwa na wenzake ambao ni Rais Joseph Kabila na Rais wa Rwanda Paul Kagame. Wao ndio walimteua, na kwa kumteua huko walimweka madarakani kama vile tulisikia wakisema, wakamweka madarakani. Wakati walimweka madarakani, wakamuonyesha ngazi zote za serikali ambazo walikuwa wamezijenga wao, wakamuonyesha mashirika ya kijasusi ambayo ni service de renseignement, wakamuonyesha wanajeshi ambao wanapigania chini na wanajeshi ambao wanapigania angani na wale ambao wanapigania ndani ya kati ya maji ambao tunawaita marine forces na air forces na land forces. Sasa hizi forces zote alionyeshwa yeye Rais Felix Tshisekedi. Ni nani alimuonyesha? Ni mwenzake Rais Joseph Kabila na Paul Kagame wa Rwanda. Na baada ya hapo wakamuonyesha ya kwamba hawa wanajeshi wote ni watiifu kwake, Wakamuonyesha wanasiasa wengi, wakamuonyesha vitu vingi sana kumuonyesha kwamba ni wao. Sasa yeye Felix, kitu ambacho alifanya ambacho tunakiita kwamba ni kosa mpaka leo ni kwamba aliamini yale ambayo alipewa, aliambiwa na hawa watangulizi wake ambao walimkabidhi madaraka, akifikiri kwamba wamemkabidhi kwa sababu ya upendo waliompenda. Hakujua kwamba walimkabidhi kama vile mtego wa kuweza kuangalia jinsi gani nchi yetu hii itaangamia kupitia vita visivyoisha. Yeye Felix, rais wa sasa, akachukua muda wa kununua silaha, wa kununua masasi, wa kununua hata ndege za kivita, wa kujenga wanajeshi na kuwapa nguvu zaidi. Na hawa wanajeshi ambao aliwapa nguvu zaidi, kumbuka kwamba ni wale wale wanajeshi ambao alikabidhiwa naye Rais Joseph Kabila naye Rais Paul Kagame. Hawa wanajeshi akawaongezea nguvu zaidi, akawapa bunduki za kila aina, akawapa fedha nyingi, akawapa vifaa vingi. Kumbuka kwamba yeye hakuwa na wakati wa kuliunda jeshi lake. Hakuweza kuwafunza wanajeshi wake ili naye awe na wanajeshi ambao naamini ya kusema kwamba hawa ni wanajeshi wangu, hata jambo lolote baya litakaponipata hawa watanipigania. Hakuweza kuandaa hayo. Yeye aliamini sana wale wanajeshi ambao alikabidhiwa na rais mstaafu Joseph Kabila, ndio akawapa hivyo vifaa vyote. Sasa hawa wanajeshi, ukumbuka ya kwamba alipokosana na Joseph Kabila na akakosana na Paul Kagame, nasema ye Felix Tshisekedi rais wetu aliendelea kwa kuwekeza ndani ya yale yale majeshi ambayo alipewa na Rais Joseph Kabila na Rais Paul Kagame. Akasahau ya kwamba hata sasa hivi amekosana na Kabila, hivi amekosana na Kagame, inamaanisha kwamba amekosana pia na hawa wanajeshi, kwa sababu hawa wanajeshi ni wanajeshi wa Kabila, ni wanajeshi wa Kagame. Rais wetu Felix Tshisekedi hakuweza kulitambua neno hilo. Yeye aliendelea kuyaamini haya majeshi, na majeshi haya yalikuwa yanamtii Joseph Kabila, yalikuwa yanamtii Kagame, kwa sababu wanajua kwamba ni wao waliwaunda, ni wao waliwafanya jinsi walivyokuwa kwa wakati huo. Sasa wakati alifika Goma, akaangalia wanajeshi ambao walikuwa nao, akaangalia vifaa ambavyo walikuwa navyo, aliamini na kusema kwamba kutoka Goma anaweza kuiangamiza Rwanda, anaweza kuliangamiza jeshi la Rwanda na anaweza kuiharibu Rwanda, kwa sababu aliamini nguvu za wale wanajeshi ambao walikuwa nao. Na kwa kusema kweli, hawa wanajeshi walikuwa na nguvu, hawa wanajeshi walikuwa na vifaa, hawa wanajeshi walikuwa ni wengi, hawa wanajeshi walikuwa wanajiweza, walikuwa wanajimudu, yani walikuwa ni wanajeshi ambao rais aliwaona na akafurahi na akacheka, kwa sababu walikuwa na vifaa ambavyo kila mwanajeshi anastahili kuwa navyo. Ndio maana nimesema ya kwamba rais alidhihakiwa, rais hakufanyiwa kama vile alivyokuwa akitegemea. Rais alitegemea na kutarajia kwamba atakapokosana na Rwanda au itakapofika wakati wa kupigana na Rwanda, basi ana majeshi ya kutosha na majeshi hayo yana vifaa vya kutosha na wataweza kumsaidia kwa kuweza kuishambulia Rwanda kijeshi. Na aliamini ya kwamba utawala wa Rwanda atauangusha, kwa sababu alisema kwamba Kagame hawezi kulala ndani ya nyumba yake. Na wakati alisema hivyo kweli alikuwa anaamini ya kwamba kweli jambo hilo litatukia, kwa sababu alikuwa na wanajeshi wa kutosha, alikuwa na wanajeshi ambao walikuwa wamejihami, yani kijeshi, walikuwa wamejihami kwa masilaha, kwa silaha nzito nzito za mabomu, walikuwa na hata na helicopters za kijeshi, walikuwa na silaha za kila aina na walikuwa na uwezo wa kila aina wa kuweza kuishambulia Rwanda kijeshi na kuangusha utawala wa Rwanda na kumfukuza Paul Kagame, kutokana na jinsi jeshi la Kongo lilikuwa limejengwa, kutokana na jinsi lilikuwa limesimama, kutokana na jinsi lilionekana kwa mbali, kutokana na picha ambayo walimuonyesha Rais Felix Tshisekedi. Lakini Vita vilipotukia, vita vyake Wanyarwanda walipoanza mashambulizi yao, wale wanajeshi kuliko kusimama pamoja na Felix Tshisekedi ili wapiganishe hili kundi la AFC M23 lake Joseph Kabila na Kagame, basi hawa wanajeshi waligeuka wakawaendea Kabila, wakawaendea Kagame. Sasa Felix akabaki tena hana wanajeshi ambao wanaweza kupiganisha waasi, hana wanajeshi ambao watabaki tena kwenye nafasi za wale wanajeshi ambao wamemuasi yeye na kujiunga pamoja na mahadui. Na wengine walikuwa ni watifaki wa mahadui wake. Basi Goma ikaanguka kwa sababu hakuna mtu angeweza kuipigania. Goma ikaanguka. Wale ambao wangepaswa kuipigania na kuilinda na kuitetea, basi waliipa kisogo, wakaikimbia, wakaiacha mikononi mwa adui. Na wale ambao wangepigana wote wakafanya nini? Wakakimbia, wakaelekea mahadui, wengine wakajiripoti. Hilo ni neno la kwanza ambalo tunaweza tukasema kwamba rais wetu alikosea na alifanya kosa, kwa sababu aliamini jeshi akidhani kwamba jeshi ni lake, na kumbe hilo jeshi lilikuwa ni jeshi la mwenzake ambaye anapigana naye. Mwenzake ndiye mwenye AFC M23 na anaungana pamoja moja kwa moja na Paul Kagame, sababu Paul Kagame kila wakati huwa anaunda vita nchini Kongo. Wakati anashambulia Kongo, kuna wakongomani ambao wanamuunga mkono. Sasa wale wakongomani ambao wanamuunga mkono, wakati anapofanya masikilizano, maelewano, makubaliano na serikali ya Kongo, hukamata wale wanajeshi wote ambao wanamtii yeye na kuweza kuwaingiza ndani ya jeshi la taifa la FARDC. Kwa hivyo wanajeshi ambao wako ndani ya FARDC wakiwa ni wakongomani kwa sura, lakini akili zao na mioyo yao wao ni Wanyarwanda, wanatumikia serikali ya Rwanda na wako katika makabila yote, kwa sababu kwanza wametoka ndani ya haya makundi ambayo yaliundwa na serikali ya Rwanda, na serikali ya Rwanda ndiyo iliyawezesha makundi haya kuweza kuingia ndani ya serikali ya Kongo na kupata nafasi kwenye serikali ya kitaifa. Kwa mfano kama wale ambao waliotoka ndani ya RCD Goma, wale ambao walitoka ndani ya RCD Goma, ni nani aliwasaidia kuweza kuingia ndani ya serikali ya kitaifa ya Kongo? Ni Rwanda. Wale ambao walitoka ndani ya CNDP kadhalika ni Rwanda. Wale ambao walitoka ndani ya M23 ya kwanza kadhalika ni Rwanda. Sasa na hii M23 ya pili ambayo imegeuka AFC, na wale wote ambao wanaungana pamoja nao, wote wana imani ya kwamba Rwanda tena itawasindikiza tena iwaingize ndani ya serikali, waweze kupata nafasi nzuri, waweze kupewa mawizara, waweze kuwa mabunge, wengine waweze kupata vyeo vikubwa vikubwa ndani ya jeshi. Ndivyo wanaamini, na wakipata hivyo vyeo na wakifanikiwa kufikia malengo yao hayo, basi watabaki tu wakitumikia Rwanda, hawatatumikia Kongo hata siku moja, watatumikia Rwanda tu. Hicho ni cha kwanza ambacho ni kosa la kwanza ambalo Felix alifanya. Kosa la pili ambalo ni kubwa zaidi kuliko hata hilo kosa lingine ni kosa la kukamata wazalendo na kuwaingiza ndani ya serikali. Hilo lilikuwa ni kosa kubwa. Ndiyo tunaunga msimamo wa rais kwamba awaite wazalendo, lakini tulijua kwamba lilikuwa ni kosa kubwa. Ukumbuke kwamba hawa wazalendo walikuwa ni wale wale wa Majimaji ambao waliundwa pia na serikali ya Rwanda, ambao walikuwa wakisaidiwa na serikali ya Rwanda kwa kuvuruga usalama wa Kongo. Sasa hawa hawa wa Majimaji ndio walibatiziwa wakapewa jina jipya la wazalendo, na wakati waliingizwa ndani ya serikali hawakuweza kuungana na FARDC kwa kupiganisha wavamizi, bali wao walishika mstari wa kwanza wa kukimbia na kwenda Rwanda. Kumbuka ya kwamba siku ya kwanza waliposhika Goma, wale ambao waliingia Rwanda walikuwa ni elfu ngapi? Uliwaona jinsi waliingia kwenye uwanja wa mpira wa Goma. Wale wote, ule wote ni usaliti. Walimsaliti rais, walisaliti jeshi la taifa, waliisaliti nchi yao yote wakaisaliti. Ulikuwa ni usaliti, walisaliti, yani usalitaji wa hali ya juu. Ndiyo maana wao tunawaita wasaliti mpaka siku ya leo, kwa sababu walisaliti makubaliano ambayo walikubaliana na serikali ya kuweza kuwatoa kuwa wa Majimaji na kuwafanya wazalendo na kuwakaribisha na kuwaingiza ndani ya serikali, huku serikali ikitegemea kwamba nguvu hizo itafaulu kuzitumikisha kwa kupiganisha adui. Kumbe serikali ya Rais Felix Tshisekedi hakutambua na kuelewa ya kwamba Hawa wazalendo wa leo ndio majimaji wa jana, na hawa walikuwa wakitumikishwa na Rwanda, walikuwa wakitumikishwa na Kabila. Sasa wakati vita vinaingia, hawana budi ya kupigana wakiwa kwenye upande wa Rwanda na upande wa Joseph Kabila. Na hili nalo lilikuwa ni kosa kubwa la pili ambalo lilifanya maeneo mengi yaanguke ndani ya mikono ya adui, kwa sababu wale ambao walisaidia kikubwa maeneo kuanguka ndani ya mikono ya adui ni hawa hawa wazalendo, kwa sababu ni wasaliti, ni wanafiki, na hawa hawa wanajeshi wa FARDC ambao walikuwa wanatumika pamoja na serikali ya Rwanda wakiwa ni viongozi wa ngazi za juu na wanajeshi wa msururu chini. Haya makosa mawili ndiyo makosa ambayo yalimfanya Rais Felix Tshisekedi afeiri mpaka yakasababishwa kutekwa kwa Goma na kusababisha kutekwa kwa Bukavu. Na kitu ambacho kilisababisha hawa hawa wavamizi kuto kusonga mbele wakamate Uvira waelekee Kalemi ni kwa sababu ya serikali ya Burundi, kwa sababu serikali ya Burundi inajua ya kwamba hawa hawa Wanyarwanda watakapouteka mji wa Uvira na Kalemi, Burundi itakuwa kwenye hatari pia ya kuvamiwa na kuangushwa. Ndio maana wao walitaka wapigane, waone kwamba wanafunga njia ambazo zinaweza kusababisha usalama mdogo ndani ya nchi yao. Ndio maana unaona haya yote yalitukia, na mpaka leo Warundi wangali wanapigana, na Warundi hawatarudi nyuma, wangali wanapigana kwa sababu wao wanalinda mipaka ya nchi yao, wanalinda nchi yao. Hawataki nchi yao ivamiwe kama vile Kongo ilivamiwa. Hawataki wananchi wao waendelee kuuawa kama vile Wakongomani wanauawa. Hawataki mali yao iporwe kama vile mali ya Wakongomani inaendelea kuporwa na hawa hawa wa itifaki wa serikali ya Rwanda ambao wanatumikia chini ya mwamvuli wa AFC M23. Ndio maana unaona serikali ya Burundi inapigana. Kwa hivyo ni kitu gani ambacho tunaweza kufanya kwa kuokoa nchi yetu? Ni kwa kuweza kutambua ya kwamba tuna wasaliti wengi, lakini pia kuna wazalendo wa haki, wazalendo ambao hawawezi kubali kusaliti nchi yao, wazalendo ambao hawawezi kubali kuona nchi yao ikianguka kwenye mikono ya wavamizi wakitutawala kimabavu, ardhi zetu wakizikalia kimabavu, mali yetu wakiiba kimabavu, watu wetu wakiuawa kimabavu. Yani hayo maneno kuna wazalendo ambao hawataki kuyasikia. Na kwa vile tumeshapata rais mzalendo Felix Tshisekedi, inabidi sasa wazalendo wote wa kweli, wazalendo wote wa haki tuungane pamoja na rais wetu ambaye ni mzalendo mkubwa, tuweze kupigania nchi yetu na tutashinda, kwa sababu Kongo ni yetu sisi sote. Adui anatuweza kwa vitu viwili. Kitu cha kwanza ambacho adui anatuweza nacho ni kutugawa, kutuingiza ndani sisi wenyewe tubaguane, chuki na ubaguzi ndani yetu, kati yetu sisi wenyewe, kwa msingi wa kikabila, kwa msingi wa kidini, kwa msingi wa kieneo, kwa msingi wa kilugha na kadhalika. Lakini sisi sote tukiungana pamoja na tuangalie kwamba sisi sote ni Wakongomani na tuungane na rais wetu, tutaweza kushinda mahadui. Na kitu kingine ambacho adui anatupiga nacho ni kupanda uoga ndani yetu, kutuonyesha ya kwamba adui ana nguvu, ni kuonyesha ya kwamba adui atatuweza. Ndio maana unawaona kwenye media, kwenye maredio, kwenye wapi, kwenye maruninga wakisema maneno ya kuogopesha watu. Ndio maana unakuta fasi zingine wakifika tu wanajeshi wanaanza kukimbia, kwa sababu wana zile taarifa za uongo za kuonyesha ya kwamba wale watu wana nguvu, lakini nao ni wanadamu kama sisi, hawana nguvu za ziada isipokuwa ni uongo na kuogopesha watu. Mambo hayo tukishayazingatia na kujua ya kwamba ni wajibu wetu sisi sote Wakongomani kwa kusimama pamoja na kuitetea nchi yetu, tutasimama, tutapigania Kongo na tutashinda hivi vita. La sivyo tutaendelea kuteseka chini ya utawala wa wavamizi, na hakuna mtu atakayetuokoa ila ni sisi wenyewe tujiokoe, kwa sababu hawa wazungu hawatatuokoa. Hawa wazungu ndio wanatumikisha Wanyarwanda kwa kutuvamia. Hawa wote mnawaona ndio wanawatumikisha. Kwa hivyo hawataki kutusaidia na hawawezi kutusaidia. Ni sisi wenyewe kusimama na kuamua kitu cha kufanya kwa ajili ya kutetea ardhi yetu, kwa ajili ya kutetea nchi yetu, kwa ajili ya kujitetea sisi wenyewe, ili tuweze kujitoa ndani ya huu ukoloni mamboleo ambao tunaupata. Wakoloni wetu ambao walikuwa ni wazungu waliacha ukoloni wao ndani ya mikono ya watu wetu weusi kama sisi, ndio wanatukoloni, hususan hawa hawa Wanyarwanda ambao wanatumikishwa kuweza kutuua, kutupora na kutufanyia mambo haya mabaya. Hayo ndio nilikuwa nataka nikuambia. Asante sana.
Mungu akubariki. Ni Ngarura Patrick.